Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho yake, akaona kisima cha maji, akaenda akajaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Kwa hiyo na wewe usiogope, hata kama kuna vitu unaona vimeisha, hata kama unaona muda umeisha, hata kama unaona umechelewa, lakini nasema usiogope. Yuko Mungu mbinguni ambaye huwa anasikia kilio duniani. Sio tu anasikia kilio mbinguni, wewe ni mtu akilia hapa duniani, yeye anasikia. Haji alimlaza mtoto wake kwa kukata tamaa kwamba sasa nisimwone mwanangu akifa. Akamlaza kiasi cha mtupo wa mshale, akamweka kwenye kijiti, akamwacha. Sio maana leo kuna watu wanatelekeza watoto, wanatelekeza watoto, sio kwamba hawana akili, wamekata tamaa. Anaona sasa nitafanyaje hapa, nani atanisaidia, nani atanishika mkono? Hii nimeiona mpaka shule. Yaani mtu akiangalia nyumbani, anaona nyumbani hakuna wa kunisomesha, anakufa moyo. Akiangalia huku hakuna wa kumshika mkono, anakufa moyo. Hata unapoona watu wanatupa watoto, wanatelekeza watoto, wanavunja miji, wanakimbia miji, matatizo hayo yanasababishwa na kuvunjika moyo. Yaani mtu akifa moyo anaweza kufanya maamuzi ambayo baadaye anaweza akajuta. Sio maana leo kuna watu wamevunja miji, baada ya kuvunja miji, baadaye huyu mtu anaanza kujuta tena, kwa nini nilitoka kwa huyo mwanaume? Kwa nini nilimwacha huyo mwanamke wako? Matokeo yake anajikuta ameoa kibaka sasa, ameoa ngangari sasa kuliko yule aliyemwacha. Unashangaa huyu mwanamke amemwacha huyu mume kwa sababu fulani, alafu anajikuta ameolewa sasa na mtu ambaye ni waovyo zaidi. Anasema kwa nini sikukaa? Pengine yule uliyemwacha sasa umeondoka, alafu mtu anainuliwa. Ile unatoka, alafu mtu anabarikiwa. Ile unatoka, alafu mtu anainuliwa, unaanza kujuta. Kwa hiyo ukifa moyo unafanya maamuzi atakayokujutisha baadaye. Ndiyo haya tunaweza tukaona Hajiri alianza kujuta, kwa nini nilimkabidhi huyu kajakazi haka nikahausigero? Aliamua kumpa mme wake kwa sababu yeye amechelewa kupata mtoto. Akasema, mme wangu, chukua tu huyu hausigero huyu, angalau akipata huyo mtoto, huyo mtoto atakuwa tu ni wa kwangu. Sasa kalipobeba mimba, kesi kaanzia pale. Kalipozaa sasa ndo shida. Lakini kuna jambo kubwa hapa nataka ulijue, usifanye maamuzi wakati umekata tamaa. Narudia tena, katika jambo lolote usiwahi kufanya maamuzi katika hali ya kwamba umekata tamaa, utajuta baadaye. Tulia, mwamini Mungu. Inasema Biblia akamlaza mtoto umbali wa mtupo wa mshale, kwa sababu alikuwa amekata tamaa, najua mtoto wangu hapa anakufa. Lakini cha ajabu, wakati yeye anasubiria mtoto kufa, akaanza kusikia sauti kutoka mbinguni ikisema, Hajiri, una nini wewe? Kwa nini umemlaza huyo mtoto? Kwa nini umekata tamaa? Mtoto kula analia. Wakati mtoto analia, mbingu zikasikia. Wakati mbingu zikasikia, zikaongelesha mama. Sema Biblia, Mungu akamfungua macho, akaona kumbe kulikuwa na chemichemi tu hapo. Wewe unaweza ukawa huoni upenyo, huoni baraka, huoni vitu, lakini kwa sababu macho yako yamefungwa, lakini yuko Mungu anaweza kufungua macho. Unasema Mungu akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji. Nasema hili kongamano unapotoka hapa linatangaza uamsho ndani yako, linasema uamke, roho yako iamke. Hata kama ulikuwa umewaza kufa, roho yako iamke. Ulikuwa umekaa chini, roho yako iamke. Ulikuwa unawaza kushindwa, roho yako iamke.
Ukawa kabisa uoni hata utafanya kazi gani, macho yako yafunguliwe kwa jina la Yesu.